Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huu ulikuwa ni raundi ya 22 kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Ruvu Shooting siku ya leo, ambao tumetoka kutazama katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo ambao hakika mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kutoka kifua mbele mara baada ya kushinda bao 4-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo. Timu ya soka ya Simba ndiyo iliyokuwa ya kwanza kujipatia bao katika dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa Kibu Dennis, lakini katika kipindi cha pili mambo yakawa si mambo katika lango la kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Dakika ya 67 kupitia kwa Larry Kamucha Chabwalia aliyeingia katika kipindi cha kwanza akichukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude aliyepata maumivu, basi Larry Bwalya akipokea asisti safi kutoka kwa Pape Ousmane Sakho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na katika kipindi hiko hiko cha pili dakika ya 82 kupitia kwa John Raphael Bocco akipokea asisti safi kutoka kwa Yusufu Valentino Mwilu aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Inakuwa ni asisti ya kwanza kwa Yusufu Mwilu katika ligi kuu ya NBC, bila kusahau ndilo linaokuwa goli la kwanza kwa John Raphael Bocco katika ligi kuu msimu. Lakini bao hilo la John Bocco dakika ya 83 kupitia Haruna Chanongo aliweza kuifungia klabu ya soka ya Ruvu Shooting bao la kufutia machozi. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Israel Patrick Mwenda ambaye aliingia sabu kuchukua nafasi ya Shomari Salum Kapombe aliweza kupiga faulo safi na Henoki Inonga Bakavarane beki kitasa ambaye siku ya leo alikuwa na mchezo mzuri akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la nne, na ni bao lake la kwanza ndani ya klabu ya soka ya Simba na bao la kwanza katika ligi kuu ya NBC. Huo ndio ushindi mnono ambao Simba Sports Club siku ya leo wameupata goli 4-1 kwa kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuifumua 4G klabu ya soka ya Ruvu Shooting kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kuja na mambo 10 katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Ali Kamwe anasema hivi, mambo 10 niliyoyaona Simba vs Ruvu Shooting. Jambo lake la kwanza, mnara umesoma 4G, ushindi wa kikubwa. Ile ndiyo namna nzuri kwa mnyama kurejesha furaha kwa mashabiki baada ya dakika 270 za ligi kuu bila ushindi. Jambo lake la pili, what a moment kwa Captain John Bocco, baada ya siku 295 anafunga bao lake la kwanza kwenye ligi kuu. Kuna makosa kwa makaka, lakini ile shooting ya Bocco ni ya viwango vikubwa sana. Jambo lake la tatu anasema hivi, sayansi ya mpira. Ni rahisi kulisema hili neno lakini ni ngumu kulielewa. Watazame Ruvu Shooting, wanajua nafasi yao kwenye msimamo, wanajua ratiba yao dakika 180 dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga. Ni nani alitoa wazo la kuipeleka mechi ya Yanga Kigoma? Jambo lake la nne, hela labda, lakini zina gharama kubwa kiufundi. Haya mabao manne zimeifanya goal difference kuwa 11 kwa jinsi ushindani wa msimamo ulivyo. Haya mabao yanaweza kuwa na gharama kubwa kwao mwishoni. Lakini jambo lake la tano, Ali Kamwe anasema hivi, well down Simba, pressure ilikuwa kubwa sana kwao kushinda hii mechi. Walitawala sana mchezo, walitengeneza sana nafasi, lakini iliwalazimu wasubiri kipindi cha pili. Intensity level ya Ruvu Shooting iliposhuka ndio wakawa watulivu kutumia nafasi zao. Jambo la sita, Mzamiru Yasin pale chini ni ngumu kuona impact yake kwa jicho la kawaida, lakini aliporudi kwenye eneo la Mkude, uwezo wa pasi kusukuma timu juu na kuzima pasi za haraka za Ruvu iliwafanya viungo wa juu kuwa huru zaidi kuishambulia Ruvu. Lakini jambo lake la saba anasema hivi, zilikuwa dakika 45 nzuri kwa Nathan Chilambo, lakini kipindi cha pili ilifikia wakati akashika kiuno na kuinama, mwili ulikataa kabisa kuendana na kasi ya mchezo. Lakini jambo lake la nane, Ali Kamwe anasema hivi, mechi nzuri Bwalya, bao zuri pia, nafikiria kama Kuna kitu anatakiwa kukifanyia kazi zaidi kwenye uwanja wa mazoezi ni usahihi wa mashuti yake langoni. Ile ndiyo silaha pekee itakayomtofautisha na viungo wengine wa Simba. Jambo la tisa, anasema hivi Kibu Dennis Striker Force anakupa jasho lake lote kiwanjani kwa ajili ya jezi ya Simba. Anapigwa buti, anaamka na tabasamu, anasonga mbele zaidi. Bila shaka Yahaya Jafari anabaki kuwa mtu pekee anayeweza kukuhadithia ubora wa Kibu katika mchezo wa leo. Jambo la 10, Manula ataondoka akiwa mnyonge moyoni kwa golikipa baada ya umiliki ule wa mchezo kwa timu. Ushindani mkubwa vile, zawadi pekee unayohitaji ni clean sheet. NB kwa pira lile lile ile ile nafasi ya pili hawana mpinzani, akimaanisha kwamba Simba wameshinda lakini bado nafasi ni ile ile ya pili. Hiko ndicho alichokisema Ali Kamwe mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Nenda eneo la comment kwa upande wako siku ya leo, ni mchezaji gani amekosha katika kikosi cha Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.